Kunukuu ukisema kwamba unakuta mechi inaendelea afu unapokea ujumbe, mwambie kocha amtoe Chama au mwambie kocha amtoe Jobe. Huwa zile jumbe unazijibu ama unaachana nazo?
Sasa unaweza ukamjibu mtu akahisi kwamba labda wewe hujapokea hisia zake. Kwa hiyo wakati mwingine unaacha na ukipata nafasi unawafahamisha kwamba taratibu zinazotakikana si hizo, kwa maana kwamba hata kama nina uwezo wa kumpelekea ujumbe coach, timu inapocheza na mimi nikamuelekeza kwamba mtoe mtu fulani au ni kabla ya kucheza nikimwambia mpange mtu fulani, alafu ikipoteza kocha akisema kwamba mwenyekiti anielekeza hivyo, nani anayetakiwa kuwajibika?
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna zipo taratibu za kiuongozi na nadhani watu wengi hawafahamu, kwa maana kwamba mfumo wa uendeshaji mpira sasa hivi umebadilika, kwa maana kwamba coach na yeye ndio manager ambaye ana manage timu yake, mnampa majukumu na mnampa malengo mnayokusudia na mnampa nafasi ya yeye kuperform kile kitu ambacho anakiona kwamba ndio kinaweza kuleta matokeo tunayoyataka. Iki underperform, mnakaa mnafanya assessment na yeye mwenyewe anaangalia. Na ndio maana kwa mfano katika msimu huu tumebadilisha makocha mara mbili. Kocha wa kwanza akasema bana, kwa hali iliyofikia mimi naona bora nitafute changamoto sehemu nyingine, amekwenda. Na Benchikha pia amekaa akaona kwamba bana, sasa hivi naona kwamba imekuwa juu yangu, na alikuwa ajisikii vizuri kwa maana ya kuumwa, si vizuri kuzungumzia masuala binafsi ya mtu, lakini akaomba kuondoka, akaondoka. Kwa hiyo wakati mwingine wao wenyewe wana take hizo responsibility na sisi hatuna namna, kwa sababu hii ni swala la ridhaa. Huwezi kumlazimisha mtu kumwambia bwana lama umalize au lama ufanya. Akisema mimi naondoka, basi unampa nafasi yake. Na
Vipi kuhusu zile lawama za wachezaji wakiwa wanafanya vibaya uwanjani, hasa hizi sajili mpya ambazo zimesajiliwa kwa msimu uliopita na mashabiki wengi hawajaridhika na hao wachezaji? Haipo kwenye eneo lako la utendaji, wanachama hizi lawama wakuondolee wewe ama unastahili kuzibeba?
sisi ni uongozi, kwa hiyo lawama yoyote inayohusu utendaji wa club au timu inatufuata sisi. Lakini unapokuwa na nafasi ya kumlaumu mtu, pia uwe na nafasi ya kumsifia.
Okay.
Huwezi ukasema kwamba idadi ya wachezaji wote tuliowasajili walikuwa wabaya. Tumewasajili wachezaji ambao wengine wamefanya vizuri, wengine wamefanya vibaya, na kufanya
Mfano kama Ibra Fred.
vibaya ni sehemu labda inasababishwa na mazingira aliyokuta, kwa sababu they are human being. Kwa hiyo anaweza akafika akaona kwamba mazingira yaliyokuwepo sio rafiki kwake. Mwingine ili kuweza kupata nafasi ya kuacclimatize anahitaji muda mrefu zaidi. Mwingine labda aina ya maisha aliyoyakuta hapa ni tofauti na aliyozoea. Mazingira mara nyingine sisi wenyewe mashabiki tunawapa pressure wachezaji, tunawasema, wengine wanatumia nafasi hiyo, wanatumia mitandao ya jamii kuwatukana. Sasa kila mchezaji ana hali yake ya uhimilivu. Kuna mwingine ukimsema unampa frustration, ana underperform.
Lakini hii yote inatokana na performance, ndio maana mashabiki wanafanya hivi.
Nimesema kwamba inawezekana kwamba unapompa mtu courage anaweza akajijenga zaidi, lakini ukiwa unatumia njia ya kumshutumu, kumtukana na kumsema, mara nyingine sasa ndio unampoteza kabisa. Kwa hiyo ni vizuri tukajenga mazingira ya kuwapa nafasi wachezaji waonyeshe, kwa sababu ukiangalia background ya wachezaji wote hakuna ambaye ametoka katika sehemu ambayo alikuwa hachezi. Wote wamekuja wakiwa wamechezea labda timu zao za taifa, walikuwa wamechezea kwenye vilabu vyao, lakini akija hapa mazingira labda pengine na hiyo inatokea kwenye vilabu naweza kusema vyote duniani, kwa maana kwamba mchezaji anaweza akatoka eneo moja kwenda eneo jingine akiwa hafanyi vizuri, akaenda huko akafanya vizuri. Mchezaji anaweza akatoka kwenye eneo jingine akiwa anafanya vizuri, akaja katika eneo letu sisi asifanye vizuri. Haya ni mambo ya kawaida kutokea na si mambo ya kulaumiana. Kikubwa tu tunaangalia namna ya kuweza kurekebisha ili kuweza kupata mafanikio.
Sawa. Ikitokea mchezaji amekosa goli uwanjani, Watu wakatoka nje ya uwanja wakaanza kuimba tumtaki mwenyekiti Mangungu aachie ngazi, hatumtaki mwenyekiti, aturidhishwe na uongozi wake. Inakuumiza?
Sasa si ni maoni ya mtu, huwezi ukapingana. Na nikwambie tu mimi watu wengi au ambao wamekuwa wakisema hivyo, mimi huwa siwaulizi wala siwaambii chochote. Na waangalia tu, kwa sababu wao wachache wanaweza wakawa wananitukana, wanasema wapo wengi ambao wananiunga mkono na wananipongeza, wananishauri, napokea maoni yao, ushauri wao, na tunaufanyia kazi na tunakwenda mbele. Mimi siwezi kuwa kiongozi ambaye naungwa mkono na watu wote.
Lazima kutakuwa na
Kuna watu ambao watu wanampinga Mungu bwana, watu wanapinga manabii, watu wanamtukana rais wa Jamhuri ya Muungano.
wapo. Sembuse wewe.
Itakuwa mimi mtu ambaye nafasi yangu kwenye jamii ni ndogo sana. Kwa hiyo siwezi kuona ajabu, wacha watukane ikiwa ni sehemu ya wao kupata furaha, wache mtu atukane ili apate furaha. Kukosa furaha ni tatizo kubwa sana katika maisha na ustawi wa mwanadamu.
Lakini bado utaendelea kuiongoza Simba yao.
Kwa sasa mimi ni kiongozi na nashukuru kwamba tunaendelea kushirikiana na wale ambao wako tayari na tutaendelea kufanya vizuri tu katika mambo yanayokuja.
Sawa. Mwenyekiti, kuna hili ambalo wengi wanatamani kufahamu. Mahusiano yako na mwekezaji yakoje kwa sasa? Mwekezaji wa Simba ambaye pia ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Sijaelewa nini tafsiri ya mahusiano, lakini yeye ni kiongozi mwenzangu ambaye tunashirikiana na mimi sina shida na mtu yoyote.
Yako ambayo anazungumza kwamba mahusiano yenu sio mazuri, ni tetesi. Football tetesi ni maisha yake. Yaani mpira hauendi bila tetesi.
Sasa unajua hiyo mambo ya tetesi, mimi siwezi kufanya kazi ya kujibu tetesi. Kimsingi pale ambapo mtu anasema bana hawa watu hawana mahusiano mazuri, aseme hawa hawana mahusiano mazuri kwa sababu zipi? Kwa sababu mimi na mwekezaji au mimi na hao viongozi wenzangu tunashirikiana. Sasa yeye ambaye anajua vinginevyo ndiye ambaye ana nafasi ya kuweza kulielezea hilo. Ukiniuliza mimi kitu ambacho sikijui. Kuna mtu kwa mfano anakwambia mimi nilikuwa uwanjani, nimeenda chooni, nimemkuta yeye anacheka baada ya timu kufungwa. Mimi mwanaume na yeye anajiita mwanaume, tunawezaje kwenda chooni pamoja? Yaani
Lakini choo cha wanaume.
tunakuwaje chooni pamoja akaniona mimi nacheka? Huyu mtu aone kama ana akili nzuri. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuyapuuza tu, na vizuri ninyi sasa, kwa sababu ni waandishi mnajua habari na inathibitishwa na chanzo. Yaani ukiona kuna habari, wewe fuata chanzo upate. Kama umewahi kumsikia mwekezaji akisema ana tatizo na mimi, hapo sasa tunaweza ukasema kwamba sawa, hem tumuulize wewe mwekezaji una tatizo gani na mwenyekiti. Au ukinisikia mimi nimetamka kwamba nina tatizo na mwekezaji, unifuate mimi uniulize una tatizo gani na mwekezaji. Hiyo ndio mimi nitakuwa kwenye nafasi. Nawashukuru sana na niwatakie mchana mwema.
Mwenyekiti, la mwisho la kumalizia, la mwisho. Mnafanya usajili wa timu na kuifanya timu kuwa bora msimu unaokuja. Mipango yenu hasa ni ipi na hizi thank you ambazo zinaendelea kwenye club na makaribisho mapya, nini ambacho mmetarget msimu unaokuja?
Tutafanya marekebisho kwa kadiri ya kiasi ambacho kinahitajika, na tutasajili, tutaingiza maingizo mapya yale ambayo tunaamini kabisa yatakizi kutupa nafasi ya ushiriki mzuri katika mashindano yote ambayo yanafuata kwa msimu unaofuata.
Wana Simba wategemee kuona Chama msimu unaokuja?
Tutatoa taarifa kuhusiana na hali ya kila mchezaji pale ambapo wakati wa kutoa taarifa hiyo utakapofikia.
Nikushukuru sana.
Asante.
Huyo ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, Murtaza Mangungu. Kuna mengi ambayo tumeyazungumza hapa. Mimi binafsi nimeridhika, nilichokuwa nacho kichwani ambacho nilikuwa natamani kusikia kutoka kwake nimekipata. Basi na shaka hata wewe pia utakuwa umefurahi na kujifunza kile ambacho amekieleza hapa. Yale alikuwa anazungumza kwa mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa amejibiwa na amekuwa sawa. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, Kipaza Mikono Salama picha na kupa Zuberi Sotman. Hii ni Kitenge TV. Asante na kwaheri.
Amin.